Our sons and daughters Biblia inasema they will suck the breasts of the nations. Amen. When we will rise, now it is when we will attract blessings and God will bless us. Bwana Yesu asifiwe. Are you shining for the Lord? Are you shining? Is the light that is seen. You know, the only problem that we have in the believers today, wanasema ya kwamba wokovu ni ndani. Wokovu inaonekana ndani ya roho, lakini we need now to know ya kwamba hata nje inaonekana. Bwana asifiwe sana. Unapo mavazi yako watu wanaona na wanajua kwamba is this believer shining for the Lord? Wanasikia matamshi yako. You know, that is why we need to be very careful kwa maneno tunayoyaongea mahali popote, because we need to shine for the Lord. It is good for us to understand ya kwamba mahali popote tulipo lazima Mungu huyu mwangaza uonekane kwa ajili ya Kristo, kwa maana this is our time to shine for God. Amen. Amen. And the world is in darkness and it needs the light that is from us. And lastly, the world looks at us because we are the light. And in Matthew, I don't know whether the media, there is that verse in Matthew ambayo inatuambia kwamba we are the light of the world. Yaani nini ambayo imewekwa juu, kinara ambacho kimewekwa juu ya, na hakuna mtu ambaye anawakisha taa na kuiweka chini ya imisi. Hallelujah. So mwangaza wako, are you shining? You know, are you shining? Watu wanajua kwamba umeokoka. Watu wanajua kwamba huyu hapendi mchezo. Huyu hana mchezo katika mambo ya Mungu. Huyu he never compromises. Are you that person? Are you that believer ambaye anasema, "God, I want to always shine for you"? Can you stand on your feet as we wind up? Wale ambao tunasema, "God, I want to shine for you. I want to shine for you." Before even the year ends and even for the next coming year, mahali nilipo nitaendelea kung'ara. Bwana Yesu asifiwe. Now there is that song that we sang, na naomba tuimbe in Stand Up for Jesus. Stand Up for Jesus. Tuliimba Kiswahili na order to sing the first stanza, Stand Up for Jesus, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki, na make sure that you shine, make sure that you shine. The only problem that you are not achieving, you are not where you have been thought to be, is because you are not rising and shining for God. For when an aircraft is preparing to rise, there is a lot of force that is needed, because there are two forces that are working: the force of gravity, the law of gravity, and the law ile ya kuifinyilia ikae pale. Those forces are working. This is also to us believers, we need to pray that God may give us this strength that we may rise and shine for Him. Can we sing this stanza? Iko wapi? Ah, ala, I have been speaking waiting. Ni namba ngapi? Huh? 539. 539. Jesus. So good. Yeah, tusaidie tafadhali.